Wacha niwaonyeshe hawa watu wana ujanja wa kimaandiko. Hebu nisaidie Waibrania 7:2 na 3. Alikuja akasoma hiyo andiko huyu huyu Mazinge huyu. Akasema hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Soma hiyo.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, ndio, Hey,
Bali amefananishwa na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu.
bali na nani? Kumbe huyo amefananishwa na nani? Hapo hakusoma, alifika hapo juu akakata. Hakusoma. Sasa anaandika hizo karatasi zote, twiga ameandika hapa tukaratasi tukaratasi amejaza hapa. Sasa kitu ambaye nimeona inamsumbua, Mungu anawezaje kuzaa bila mke? Sasa mimi nakuwekea hoja hapa, uje kama wewe kidume uvunje 18:50 Qur'ani.
Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Hey, tulipoambia malaika msujudieni Adam, aha, isipokuwa Ibilisi. Maliza. Ndio.
Je, mumemfanya yeye Ibilisi
Je, nyinyi Waislamu mnamfanya yeye Ibilisi?
na kizazi chake,
Kumbe Ibilisi wa Qur'ani ana nini?
kizazi.
Sasa kama Ibilisi wa Qur'ani ana kizazi, mke wake nani alizaa naye hiyo kizazi? Yaani mnasema Mungu hawezi kuwa na mwana hana mke, lakini Ibilisi ana kizazi na hana mke. Ama Ibilisi wenu mke wake nani? Kujeni mtoe leo. Sasa Mungu anazaa kwa mke ama anazaa kwa njia gani? 1:18 Yakobo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi la.
kwa neno la kweli, kwa kalimatu haq, neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa kwa, si hazai kwa mke, anazaa kwa neno. Kuanzia leo mkubali Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa neno, hakuzaliwa kwa mke. Kitu kingine ambaye naomba kama hawa no, hebu nisaidie 8:56 Yohana. Yesu ni mzee kuliko Mariam, lakini hawa wanasema amezaliwa na Mariam. Leo naomba ili andiko uje uvunje hapa.
8:56.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 56, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ehe. Changamka. Ibrahimu baba yenu. Hey. Maliza. Hey. Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Hey. Ndio. Maliza.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Hey. Amini amini nawaambia. Ndio. Mimi. Hey. Hey. Sasa Mariamu na Ibrahimu na Mariamu nani mzee?
Wakristo haleluya, Waislamu takbiri. Laha si laha. Tunajifunza taratibu. Sasa tunaendelea, nafasi tunayo ya maswali na majibu, na ikiwezekana nitawapa nafasi watu wa nje, au sio? Ikiwezekana nitawapa swali moja moja kwa upande wa Waislamu na Wakristo kama muda ukitosha. Sasa hivi nampandisha mwalimu, nimpandishe mwalimu Yohana Omari kuuliza swali kwa upande wa Waislamu, dakika 3, mic ile pale, dakika 5 Waislamu wataenda kujibu. Karibu mwalimu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi moja kwa moja naomba niingie kwenye swali. Msomaji, naomba nisomee Quran 19, 17, 18.
19, 17, 18
Alafu niingie kwenye swali.
katika Kizbanu na Arabii, kitabu Kaftete, hiyo ni Kihindi.
Naam. Haya.
Inasema hivi: na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sheria yetu
Naam. Sawa. Naam. Tukampelekea mmoja sheria yetu Jibril, twende.
Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu
Mariam wakati kwa mahala fulani akapelekewa malaika Jibril. Malaika huyu akajimithilisha akawa ana mfano wa mwanadamu. Twende.
aliye kamili.
Sawa.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
Mariam akasema, anasema inni a'udhu birahmati minka, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Naam, tupe habari.
mwingi wa rehma aniepushe nawe, ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Sawa, tupe habari.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, naam, ni mjumbe wa Mola wako.
ili
Naam, naam, liahabilaki.
lihabe laki ghulaman zakiya, ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam, basi fasiri. Naam, basi swali inaonekana hapa malaika anatumwa na Qur'an kusoma 15:6 inasema malaika wanatumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika anatumwa, Mariamu anashtuka. Mariamu kushtuka, malaika anasema mimi ni mtumwa Mwenyezi Mungu, liahabilaki ghulaman zakia, nimetumwa nikuletee nikupe mwana mtakatifu. Swali, huyu mwana malaika kamtoa wapi? Hii ni swali, naomba majibu.
Inshallah. Babu, karibu.
Mmemwona huyu mwingine? Mmemwona huyu? Anauliza huyu mwana kamtoa wapi? Sasa angalieni pale palikuwa na mwana, pale palikuwa na mwana, anauliza huyu mwana kamtoa wapi? Wakati anasema hivi kulikuwa na mtoto pale. Wewe ungesema hivi, ili tamko lilitoka wapi? Unajua si watu waliofundisha Kiswahili, unajua huwa kwanza tuna umemwona huyu mwingine huyu hapa huyu. Huyu najibu swali lake dogo. Huyu Mkenya anasema kuja kunifundisha Kiswahili. Umemwona huyu? Nyie mfanye kazi. Anasema anataka anisubiri, alafu tamalizia wewe, anzia ile aya aliyotoa na kujibu wewe mtoto mdogo. Na mjibu huyu kakako uliyemtoa Kenya. 16:13.
Naam, Mathayo bila shaka inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
16:13. Yesu ameenda pande za Kaisaria Filipi.
akawauliza wanafunzi wake akasema,
Sikilizeni, akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
mmeona hapo? Hajasema watu hunena mwana wa Mungu kuwa ni nani. Kasema hivyo.
Hajasema hivyo.
Watu, kwa mfano mimi naenda watu nikisema watu hunena Mazinge ni nani? Umeona? Yesu anasema watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Mwenyewe anajijua ni mwana wa Adamu.
So dakta.
Ndio maana akasema hivi, mimi watu wananena mwana wa Adamu ni nani? Hajasema watu wananena mimi mwana wa Mungu ni nani? Hajasema hivyo. Wewe Kiswahili unajua wewe? Yaani wewe Mkenya unajua Kiswahili. Huyu hapa anauliza, huyu kauliza hivi, ili nikupe mwana mtakatifu. Si tumesema hapa 19:34. Kwanza Kiswahili, kina mama ndio anayebeba mimba, kina baba ndio mnaitia mimba. Kiswahili kizuri. Ili nikupe mwana mtakatifu, anayepewa mwana Mariamu. Ndio maana nilitoa mwana wa Mariamu. Soma hiyo. Anasema kamtoa wapi?
Naam.
19:34 Qur'ani.
Huyu ndiye Isa bin Maryam, na hii ndio kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Huyu ndio safi
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto
to. Hiyo ni kauli ya Mungu. Ni mwanadamu gani hatoki kwa Mungu hapa? Anyoshe mkono. 471 na conclusion na conclude 171.
na conclusion hiyo na conclude.
Nafanya conclusion. Nataka wachungaji wote wa Kisabato mje msome kwangu.
So dakta
Piga hiyo.
inasema, enyi watu wa kitabu,
Inasemaje? Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
msipinduke mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
safi
Masihi bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam Ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko,
ni nani? Safi. Rudia tena. Ndio yule malaika anasema nikupe mwana, ni tamko la nani?
tamko tu la Mwenyezi Mungu
La nini? Takbir. Ni tamko tu. Nataka nifanye conclusion.
kuwa Yesu akuwa Yesu.
Umeona wananipigia makofi exactly. Sadaka.
Takbir!
Safi kabisa. Safi kabisa. Mimi ningeshangaa ni Wakristo msinielewe mimi. Ningeshangaa. Yale huyu alijua labda yule Yesu amekuja amewekwa kwenye kanzu ili ampe tamko. Ndio maana malaika anasema nikupe mwana mtakatifu. Ndio maana Waislamu wote duniani wanaamini Yesu ni mtume mtakatifu kutoka kwa Mungu. Mnaamini au muamini?
Naamini.
Salamu alaikum.
Kweli. Acha tunamalizia. Mada inaendelea. Mwenza, naomba ukaribishe walimu. Naona hapo wamekosa swali hapa. Haya.
Hapana, wanagombana, wanagombania nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi. Na mimi ndio nawaamua hapa. Inshallah. Inshallah. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jamani, mimi nauliza, kuna bwana alikuja kunilaumu akasema hivi, huyu Mazinge huyu leo amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hakujua mimi nimetega kwa sababu gani. Sasa swali langu dogo tu, 1:23 Mathayo, nauliza swali.
Naam, 1:23 Mathayo, alafu nauliza swali na
Angalieni nyinyi wa Kristo wachungaji leo, kama hakulikataa hili mtaniambia. Soma hiyo.
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani
Tazama. Safi. Safi. Maana yake ni nini?
Mungu pamoja nasi.
Safi. Swali langu, andiko hili linasema bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Andiko hili, Yesu ni Mungu pamoja na nyinyi, ni la kweli au la uongo? Kama la kweli, kwa nini mnasema ni mwana wa Mungu kumtoa kwenye uungu wake?
Weka maiki pale. Hilo ndo swali la Sheikh Mazinge ambao wanagombania maiki na Mbogo hapo. Wanagombania kuuliza swali. Sasa ndio hilo ndo swali. Mwalimu wangu, dakika 5 naomba umpeleke Mazinge majini kidogo. Na Wakristo huko andaeni maji kabisa ya moto kabisa.
Swali lake ni jepesi sana. Yaani kujibu swali hili ni sawasawa na kumsukuma mlevi katika mfereji. Lakini kabla hapo nilitaka niwatoe matongotongo Waislamu. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wao wanatengeneza dhana kuwa ati labda Mungu katembea na Mariam. Hizi ni dhana zao. Sasa kama utakuwa na dhana hiyo, msomaji, hebu tusome Qur'ani 33:6.
Niko 33:6.
Na
Inasema hivi katika 33:6 kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Na
Nimefika mahali hapo inasema nabii ana haki
isome, Nabii Muhammad ana haki.
zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Na sawa. Na ndio
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao
sawa.
na mali zao, wakeze na wakeze ni mama zao
Na wakeze. Na basi Qur'ani inasema wakeze Muhammad ni mama wa nani?
ya Waislamu.
Je, na nyinyi mmezaliwa na kina Bi Khadija? Nyinyi Waislamu mmezaliwa na kina Bi Aisha? Eti ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema wakeze ni mama zao kiheshima, sikana kwamba Bi Khadija alibeba mimba akawazaa ninyi, sikana kwamba Aisha alibeba mimba akawazaa ninyi. Na sisi tunapomwita Yesu ni mwana wa Mungu, haina maana Mungu kafanyaje? Katembea na Mariamu. Bali kivipi? Mazinge kauliza, anasema haya maneno Mungu, yaani Mungu pamoja nanyi, maneno haya ni ya kweli?
10:30.
10:30 majibu, soma hapo.
Mimi na Baba tu mmoja.
Rudia tena, mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba tu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu na Yesu tu umoja. Tatizo la Waislamu ni hili, hawa wanapokataa Yesu mwana wa Mungu, tatizo sio lao. Tatizo wamefundishwa na nani? Qur'ani 72:3. Kila mrefu.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani
Naam. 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 Majini alisikia Qur'ani.
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Naam. Naam. Endelea. Tupe habari. Naam. Naam.
wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Naam. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika. Naam. Naam. Basi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majini anasema Mungu hana mke wala nani.
Mwana
Waislamu wanasema Mungu hana mke wala nani. Kwa hiyo majini na Waislamu ngoma roho.
mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipojifundisha hapo.
Amen.
La mwisho, msomaji, Waebrania 1:5.
Niko inasema hivi
Hawa wamejifunza kwa majini hawa, na ndio maana wakitoa pepo majini anakataa. Soma hiyo.
1:5 inasema yupi wakati wowote.
Na inasemaje? Rudia tena.
Inasema kwa maana alimwambia malaika, yupi wakati wowote ndiyo mwanangu
Na ndio ndiyo mwanangu.
mimi
Na
leo
ndio.
nimekuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Amen. Wa Mungu,
Mapepo yanakataa Yesu sio nani?
mwana wa Mungu,
Waislamu wanakataa Yesu sio mwana wa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo mapepo na Waislamu ngoma.
mmoja.
Mbarikiwe.
Man tashabbaha bikaumi fahuwa minhum.
Haya, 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 haya. Mwalimu keti, kunywa na maji kabisa, maana bila shaka leo tutabatiza wengi sana. Hata Sheikh Mazinge anakuna kichwa anasema hii kali nilikuwa sijawahi kuisikia. Basi ndio hiyo. Sheikh Mbogo karibu sana. Mazinge nikupandishe dakika 5.
Uoga wa kufa. Mnasema Yesu mwana wa Mungu afu mnaogopa kufa. Waislamu takbiri. Kila mtu anajua nimeuliza vipi, jibu limetolewa vipi. Unajua mtaalamu huwa haendelei, anawachia watu wakafanye homework, wakafanye homework nyumbani. Umeona bwana ananipigia, yaani Wasabato wazuri, lazima muelewe. Sasa hii hapa hii cha mtoto, kesho atakayekosa hapa amekula hasara. Waislamu takbiri. Saa 3 tuko hapa tunatafuta dini ya manabii. Yesu alikuwa dini gani? Muhammad alikuwa dini gani? Ipi dini sahihi? Usabato na Uislamu wapi umetoka kwa Mungu kwa maandiko? Nachukua hadi kesho, ni Waislamu wa Tanga. Ikipatikana haya hapa kesho, kuna dini zaidi ya Uislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nabatizwa hapa. Sio joking, sio joking, yani sio joking. Narudia tena, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Kesho hapa.